Shalom.
Shalom.
Mikono yenu iwe juu. Shalom.
Shalom.
Asanteni sana kwa uvumilivu wa kusubiri. Tumepata bahati kubwa kwamba mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma amekubali, ameitika na amenyenyekea kwa Mungu wake kushiriki maombi ya kuliombea taifa letu la Tanzania.
Amina. Woo!
Leo kinabii haitakuwa siku ya kawaida kwako. Leo Jumapili ya tarehe 11 mwezi huu wa 9 ni Jumapili maalum ambao tuliandaa kwa ajili ya kuiombea nchi, kumwombea Mheshimiwa Rais na hasa kuombea mpango wa serikali wa kuhamishia makao yake makuu kwenye mkoa wako wa Dodoma. Kama nabii, Mungu alinionyesha katika roho kwamba nije kwenye mji huu nishirikiane na Watanzania wenzangu kuomba ili Mungu aweze kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza mipango kwa mafanikio makubwa ya kuhamishia serikali Dodoma. Nimekualika ukiwa bize na mambo mengi sana ya kiutendaji kwenye mkoa wako, lakini umeamua kujitoa kwamba ni lazima nitashiriki ibada hii muhimu inayohusu taifa letu. Naomba nikuonyeshe anachoniambia Mungu juu yako. Mungu hatakuacha.
Amen.
Ninataka, kwa sababu ratiba yetu ipo kiroho sana, wakati mwingine tunaweza tukawa tujaweka vizuri mambo ya protocol, lakini protokali ya leo ni ya kiroho zaidi. Ndio maana nataka niongoze karibu kila kitu mwenyewe, kwa sababu nasikia kutoka kwa Mungu. Nataka nimpe nafasi mkuu wetu wa mkoa awasalimie. Baada ya kuwasalimia, malaika wa Bwana watashuka kutuongoza cha kufanya kwa ajili ya taifa letu na nchi yetu njema Tanzania. Karibu mkuu.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, mwenyeji wetu, mkuu wetu wa chuo, watu wa Mungu, viongozi wetu mlioko mbele yetu hapa, pamoja na ndugu zangu wa Dodoma, Mungu awabariki sana.
Amina.
Nasimama hapa kama mtumishi wenu katika nafasi hii Mungu alionipa ya kuwa mkuu wenu wa mkoa, lakini pia nasimama hapa kama muumini mwenzenu.
Amina. Woo!
Na nabii amesema kwamba anasimamia yeye mwenyewe protokali, lakini pia akanishukuru kwa kuja. Nawajibika kuja. Nawajibika kwa sababu taifa hili ameliasisi Mungu mwenyewe na amekuwa akilitunza mpaka sasa. Nawajibika kwa sababu rais mliomchagua amewapeni Mungu mwenyewe, na yeye ameamua kumtanguliza Mungu kwa kila namna. Nawajibika kuwa hapa leo. Nikushukuru sana nabii, nishukuru watu wa Mungu wa Dodoma.
Kwa kumwombea sana Mheshimiwa Rais.
Amen.
Tuzidi kumwombea.
Amen.
Tuzidi kumlilia Mungu kwa maisha yake, kwa hekima yake na maamuzi yake.
Amen.
Tuwaombee makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote ambao wamepewa mamlaka ya kuwatumikieni.
Amen.
Kubwa mtuombee na sisi wa Dodoma, lakini kubwa ni hili ambalo amelifanyia kazi la ujio wa serikali.
Amina.
Nimalizie kwa kusema ujio wa serikali ni maamuzi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yaliasisiwa na mtumishi wake baba wa taifa letu Mwalimu Nyerere, na kila awamu imeweza kutekeleza kwa upande wake. Huyu wa sasa amesema imetosha, tunakwenda Dodoma.
Amen.
Uamuzi wa kuja Dodoma ni wa kiroho. Unakuja Dodoma kuwatumikia watu.
Amina.
Watu maskini wasipate shida kwenda Dar es Salaam. Dodoma ni katikati.
Amen. Amen.
Na ni kwa sababu hiyo shetani naye anaweza kujaribu kujiinua ili watu waendelee kuteseka kwa kukosa huduma ya karibu ya serikali yao.
Amina.
Tuliweke madhabahuni, na na hakika manabii ambao Mwenyezi Mungu amewainua kutuongoza katika vita hii na safari hii, tutashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninawashukuru na mimi nitawaombea na mzidi kutuombea. Lakini kubwa zaidi tuwaombee viongozi wetu wa imani, akiwemo nabii wetu, ili jukumu hili ambalo Mwenyezi Mungu amewapa kutuongoza waweze kulikamilisha, na sisi na taifa lake likapate kupona.
Amina. Amen.
Mungu awabarikini sana na asanteni sana.
Amen.
Naomba kabla hatujaendelea, kila mtu mahali alipo aweke mkono wake kifuani. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Tuombe. Inamisha kichwa chako chini. E Baba uliye juu, uliyelifanya taifa hili la Tanzania kuwa ni nchi yetu sisi, tunakushukuru kwa uaminifu wako kwamba umetupatia kiongozi wa awamu ya tano ambaye uongozi wake umetukuka kuwa ni wa haki, ni uongozi unaojali maisha ya watu waliodhulumiwa, wanyonge na wenye shida. Umesema nami juu yake kwamba niombe leo na Watanzania hao wenzangu kwa ajili yake na kwa ajili ya serikali hii ya awamu ya tano. Ninakusihi e Bwana unisikie, ukafanye ishara zako na ajabu zako zilizo nyingi ambazo ziliwahi kusimama na wafalme wenye haki waliotangulia, kwa kuwa neno lako linasema mfalme mwenye haki hata akitawala kwa ukali watu hufurahi, na mtu mwovu akitawala nchi huomboleza. Tunakubariki kwa sababu ya ishara hizi za haki za matumaini ya watu wanyonge. Ninakusihi e Bwana, isaidie serikali yetu, msaidie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli katika uongozi wake. Saidia Bwana uhamisho huu wa serikali kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Ninaomba kwa ajili ya ardhi ya Dodoma. Ardhi ya Dodoma ipokee serikali ya Tanzania.
Anga la Dodoma, pokea serikali ya Tanzania. Wananchi wa Dodoma, pokeeni serikali ya Tanzania katika mkoa wenu. Ninatangaza uwezekano, likiwapo jambo lolote linalozuia katika ulimwengu wa roho, ninaliangusha kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo. Imewezekana. Tuinue mikono juu tuseme amen.
Amen.
Tunaimba wimbo wa taifa kabla tujaketi.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Makofi, makofi kwa Bwana. Makofi tena kwa Mungu. Asante. Asante. Naomba tuketi mbele za Mungu wa amani. Wangapi wanaamini maombi yetu yamemfikia Bwana? Inua tena mkono. Usiushushe, tunataka kumbariki mkuu wetu wa mkoa ili Mungu amsaidie, kwa sababu yeye ndio mwenyeji wa hiyo serikali. Baba, asante kwa sababu ya kibali. Ninakushukuru kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Umemchagua kuwa ndiye atakayepokea serikali hii. Ni jambo la kihistoria kwake. Ninakusihi mema yafuatane naye na umpe uwezo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Thank you. Asante sana. Nashukuru sana.